Haya, karibu tena kupitia Voice Kitaa TV ni kufahamishe ama tufahamishane taarifa mbalimbali za kimichezo na Yanga ambayo inatarajia kuweza kufanya usajili kwenye dirisha kubwa kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika kikosi cha kwanza. Inatajwa kuwa kwenye rada ya kuweza kumrejesha kiungo wa zamani ambaye aliwahi kuweza kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa dau ambalo linatajwa kwamba anahitaji kitita cha shilingi milioni 80 za Kitanzania kwa ajili ya kuweza kutia kambi hapa nyumbani tena ama kuweza kurejea katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mipango ikoje na taarifa hizi na kila ambacho pia kinaendelea nitakujuza hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up to you kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo na unaendelea kuweza kufikiwa nazo popote pale ulipo. Twitter na Instagram nifuate au ni follow, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima hapo, na tutapiga stori nyingine nyingi zaidi kwa mambo ambayo ni private, peace and love, mambo yatakwenda hivyo. Sasa tutazame moja kwa moja kwenye taarifa ambayo ipo na ni taarifa ambayo imekuwa ikizungumziwa kwa ukubwa na ni taarifa ambayo imeenea kwa ukubwa sana, hususan kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na huenda tukaona pia tena ligi kati ya Yanga pamoja na Simba kwenye kuweza kumsajili nyota ambaye ameshawahi kuweza kuipigia, ameshawahi kuweza kuichezea klabu ya soka ya Simba, lakini baadaye aliweza kuondoka, na taarifa zilizopo ni kwamba nyota huyo amesitishiwa mkataba wake na klabu ambayo alikuwa akiichezea na amefikia pazuri ama anatajwa kuweza kufikia pazuri na Yanga ambao wamemwekea shilingi milioni 80 mezani ili kuweza kusaini dili mitaa Twiga na Jangwani. James Kotei, kiungo ambaye alishawahi kuweza kuipigia, alishawahi kukipiga katika klabu ya soka ya Simba, lakini baadaye alitumikia zake Afrika ya Kusini katika klabu ya Kaizer Chiefs, ambako alishindwa kuweza kupata nafasi ya kudumu na akavunja mkataba akapata dili sehemu nyingine, ambako huko tena inaonekana na kwenyewe imebuma ama mambo yamebuma. Sababu kubwa ya yeye kuvunjiwa mikataba ama kuvunja mikataba ni kwa sababu ya kukosa nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza kwenye timu hizo zote ambazo James Kotei alienda ama aliweza kuweza kutua. Mmoja wa vigogo wa Yanga ambaye amedokeza kwamba wanajua kwamba kuna watu wa Simba wanampigia Kotei wakimtaka awakaushie kwanza Yanga, lakini wao wana uhakika wa kuweza kumpata kwa vile wanasubiria hatua tu nchini Ghana, wakae meza moja na wakala wake ili kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kukamilisha dili hilo ama wanaweza kuweza kumalizana na Iron Man. Namzungumzia James Kotei, kiongozi huyo ambaye kwa taarifa zilizopo ni kwamba Yanga inataka kuweza kumpa Kotei kiasi cha dola 35,000 ambazo ni sana shilingi milioni 80 za Kitanzania mkononi ili aweze kusaini mkataba, ingawa meneja wake alikuwa anataka kiasi cha dola 40,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 92 kwa mkataba wa miaka miwili ili nyota huyo aweze kuweza kutia timu katika kikosi cha Yanga. Hata hivyo, kwa tetesi zinavyozungumzwa ni kwamba mabosi wa Yanga wanaamini mara baada ya kiungo huyo kukutana nao uso kwa uso atalegeza na kuweza kuangukia wanapopataka, ingawa ugumu unakuja kwamba Simba nao wanamnyemelea na alishafanya nao kazi awali na anajua utamu wa mkwanja ama fedha ambazo alikuwa akilipwa na mabosi wa Simba, na kwamba kuhusiana na wakala James Kotei amemwambia Yanga anataka mteja wake acheze Jangwani kwa vile pana njia nzuri ya kuweza kuchomoza sasa hivi ama kwa kipindi hiki. Kuliko Simba ambako kuna nyota wengi kwa wakati huu ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo huenda James Kotei akawa ni yale yale kama akitua katika kikosi cha Simba, huenda akakosa namba ya kudumu akajikuta tena akivunja mkataba ama ishu ya kuendelea kuvunja mikataba ikawa inaendelea. Mbali na dau hilo la usajili, Yanga pia inataka kuweza kumpa mshahara wa dola 3,500 ambazo ukizikonveti kupeleka kwenye fedha za Tanzania ni shilingi milioni 8 kwa mwezi, na huku awali mwenyewe alikuwa akidemandi ama kutaka alipwe mshahara wa dola 4,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 9.2. Simba ambayo pia inatajwa kwamba ilikuwa ikimfuatilia kuhusiana na taarifa za Kotei na kujiunga na Yanga, na wanajua mpaka dau analotaka kupewa, ambako wamekuwa pia wakijaribu kuweza kumshawishi na kumwambia kwamba wanamfikiria akaushie kwanza dili hilo la Jangwani, ingawa na mchezaji huyo naye anadaiwa anahofia ushindani uliopo ndani ya Simba, licha ya kwamba mara ya mwisho aliweza kung'aa vizuri ama aliweza kung'ara vilivyo kabla ya kuuzwa kuelekea Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Na nafikiri mkataba wake aliondoka tu Kotei au aliuzwa, sina uhakika sana kama alimuuza, aliuzwa akaenda Kaizer Chiefs, lakini mambo yakawa magumu na Simba pamoja na Yanga kama kawaida zimekuwa kwenye vita ya kuweza kupigania wachezaji, yani huyu akimtaka yule, basi na huyu naye atamtaka nyota huyo huyo, ama mchezaji huyo huyo, ambako hilo kwa sasa limetokea pia kwa Bakari Nondo Mwamnyeto wa Coastal Union ambaye anawaniwa na Yanga, lakini wakati huo huo Simba wanamwania pia nyota huyo. Lakini pia Michael Sarpong ambaye ni raia kutokea nchini Ghana anayechezea Rayon Sports, ambaye tayari pia Simba inatajwa kuweza kumalizana na nyota huyo Sarpong ili kuweza kutua mitaa ya Kariakoo na Msimbazi. Lakini pia Yanga inatajwa kuweza kuwepo kwenye mazungumzo hatua nzuri na beki wa kushoto Eric Rutanga kutokea nchini Rwanda aliyekuwa akichezea Polisi ya pale pale nchini Rwanda. Lakini pia winga Tuisila Kisinda ambaye pia amekuwa akitajwa kuweza kutua Jangwani kutoka katika klabu ya AS Vita ya nchini DR Congo. Mbali na James Kotei, Yanga pia inapambana kuweza kutafuta saini za baadhi ya washambuliaji ili kuweza kuboresha nafasi, ili kuweza kuboresha eneo hilo la ushambuliaji, na wamekuwa wakitajwa washambuliaji tofauti tofauti wazawa, lakini pia washambuliaji wengine ambao ni kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa Tanzania pia nimeona taarifa na nilikuletea taarifa hapo kuhusiana na Yusufu Mhilu ambaye yeye amesema yuko tayari kuweza kurejea Jangwani endapo watakaa meza ya mazungumzo, kwa maana ya Yanga pamoja na Kagera Sugar wakikaa na kuweza kuzungumza, basi Yusufu Mhilu yeye yuko tayari kuweza kurejea tena mitaa ya Twiga na Jangwani, na unafahamu pale ndipo ambapo alitokea Yusufu Mhilu. Kwa hiyo mambo yakienda vizuri, anasema yeye hana nongwa, na anachoangalia ni dau tu ambalo watampa Yanga, ataangalia na ofa ambayo anapata na anayopewa na mabosi wa Kagera, basi akipima uzito, akiona mzani umebalance upande upi, ama umeegemea upande mmoja, basi huko ndiko ambako ataelekea. Lakini kwa dili la James Kotei tusubirie kuweza kuona, kwa sababu kwa sasa hivi ni tetesi pia bado zinaendelea kuweza kutawala ama kuweza kuzungumziwa kwa ukubwa sana, na tetesi za James Kotei zimekuwa ni kubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye alishawahi kuwepo hapa nyumbani nchini Tanzania na aliyeweza kuonyesha kiwango bora zaidi wakati akiichezea Simba. Hivyo ndio maana amekuwa midomoni mwa watu wengi baada ya taarifa tu zilivyotoka ama taarifa zilivyofika kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kwamba amevunja mkataba na klabu ambayo alikuwa akiichezea ama timu ambayo alikuwa akiichezea. Ndio maana pia zikavuma ama zimekwepo tetesi hizi kwa ukubwa kwamba huenda akarejea ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na wakati wa dirisha dogo la usajili pia Yanga ilikuwa inatajwa kuweza kumsajili, na kipindi hicho alikuwa yuko Kaizer Chiefs. Yaani kwa kipindi cha miezi kadhaa amecheza klabu tofauti tofauti na hajapata nafasi kabisa kwenye timu zote hizo ama kwenye nchi hizo zote ambazo amekwenda kucheza. Kwa hiyo anatapatapa ama niseme anatafuta sehemu ambayo anaweza kupata nafasi ya kuweza kucheza ama uhakika wa kuweza kupata namba ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza kama ilivyokuwa wakati anaitumikia Simba. Alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anatumainiwa na mchezaji ambaye alikuwa ameshakwisha kuaminiwa zaidi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. James Kotei mpaka akamtungia jina la Iron Man. Kwa hiyo tusubirie kuweza kuona mambo jinsi vile ambavyo yatakwenda. Taarifa zikishakuwa ziko mambo fresh, basi utazipata kupitia hapa Voice Kitaa TV, na mimi kazi yangu ni moja kuweza kuhakikisha kwamba nafuatilia na kukuletea yote ambayo yanaendelea, na kukumbusha kwa muda huu uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini kwambia asante sana kwa muda wako kuendelea kuweza kunifuatilia hata kama ni kwa dakika moja ambayo umeweza kuweza kuitumia.
Wape salamu.